Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi majini walivyojenga nyumba kwenye kiwanja changu, na hii ni sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Zakaria anasema nikaweza kuzungumza na yule dalali, na mwisho wa siku dalali akaniambia mimi sifahamu chochote kuhusiana na ujenzi unaofanyika katika kiwanja chako, na nina muda mrefu sana Zakaria sijapita kule. Anasema ndipo ambapo nilizidi kuchanganyikiwa zaidi. Dalali ananiambia hana taarifa yoyote kuhusiana na kiwanja changu, na baada yake nikamwambia sasa bwana dalali, tunafanya nini? Kwa sababu mimi na mke wangu tumeenda kuhakikisha na kweli tumekuta ujenzi unaendelea. Ina maana hapo unanishauri nini bwana dalali? Akasema sasa mimi naomba kesho tukutane mida ya jioni, baada ya kufanya kazi zangu naomba tukutane ili tutembelee hapo site tukaangalie kinachoendelea. Anasema basi nikawa nimekata ile simu kwa miadi ya kwamba kesho nikutane na yule dalali tuelekee katika kiwanja changu ili tukaangalie kuhusiana na zile taarifa. Anasema nilikuwa na mawazo sana, na kulivyokucha nikaenda kazini kwangu, na baadaye ule muda ulipokuwa unakaribia ile mida ya kuonana na dalali nikawa nimerudi kazini ile siku mapema sana. Na baada yake nikamwambia mke wangu Mama Abduri kwamba naenda kukutana na dalali ili kwenda kuangalia pale saiti. Anasema sawa mume wangu, safari njema. Anasema nikawa nimeondoka mimi na yule dalali tukakutana sehemu fulani, na baada yake tukaingia mpaka Mbezi. Anasema tulipofika site dalali naye pia akaanza kushangazwa, akasema ni kweli aisee panajengwa. Na mara ya kwanza ikumbuke kwamba siku ile ambayo mimi nimeenda kuangalia nilikuta foundation na tofali ziko pembeni. Hamu hii tulivyoenda tukakuta tayari washaanza kujenga kabisa, maanake kwamba wanaendelea kupandisha zile kuta za nyumba. Aisee, nikamwambia dalali, mara ya kwanza sisi tumefika tumekuta hii foundation, lakini saa hizi tunaona kabisa ujenzi unaendelea, washaanza kujenga zitofali. Anasema hii ni ajabu sana, hivi ni nani ambaye atakuwa anajenga hapa? Nikamwambia hayo ndio maswali ambayo tumejiuliza sana hata sisi na hatujapata majibu. Ni nani ambaye anajenga hapa? Ina maana dalali haufahamu kabisa? Anasema mimi kiukweli sifahamu bwana Zakaria, na sina tabia kumuuzia mtu kitu kimoja kuwauzia watu wawili au zaidi. Sina tabia hiyo kwa kweli. Mimi nikamwambia basi mwenye nyumba vipi, mwenye hiki kiwanja vipi, atakuwa ameuza tena? Akasema hapana, wala sijapata mawasiliano naye, lakini naomba tumpigie simu ili tuhakikishe. Anasema akawa amechukua yule dalali simu yake na akampigia mwenye kile kiwanja. Anasema alivyoongea naye akamwambia, mzee, samahani sana, sisi tulikuwa tunataka tukuulize kuhusiana na hiki kiwanja ambacho ulimuuzia mtu fulani hapa Mbezi. Anasema he, kimefanya nini? Akasema kuna ujenzi ambao unaendelea hapa, lakini tunaushangaa ujenzi nani anauendeleza, na sio mwenye huyu kiwanja ambao tulimuuzia, ni mtu tu mwingine ambao anajenga. Sasa tulikuwa tunafahamu, tulikuwa tunataka kujua kama una taarifa kuhusiana na hapa. Kikweli mwenye kile kiwanja akasema, kusema ukweli mimi hata sifahamu lolote kuhusiana na hicho kiwanja, na nilivyomuuzia tu huyo bwana tayari. Mimi sina hizo tabia kuuza mali ya mtu eti mara mbili, kwa sababu hiyo ni mali ya mtu. Sina tabia hiyo kwa kweli. Anasema na sisi tulikuwa tunataka tukuprove kutoka kwako, lakini tunashangazwa sana ni nani ambao anafanya ujenzi hapa. Anasema hapo na washauri nendeni ofisi ya serikali ya mtaa ili mkaweze kupata taarifa zote kamili. Anasema nalo lile pia lilikuwa ni wazo kubwa sana, ndio ambalo wazo ambalo lilibaki au jambo ambalo lilibaki kulifanya. Anasema baada ya kukata ile simu dalali akaniambia kama ulivyomsikia huyu mzee mwenye hiki kiwanja na hajahusika kabisa na wala hata elewi kama sisi tu. Anasema baada ya pale mimi na dalali nikaweza kuongea naye nikamwambia sasa kama ni hivyo twende ofisi ya serikali ya mtaa. Kumbuka ile siku ambayo nimekutana na dalali kuja hapa site ilishakuwa jioni, na kuja kuangalia ule muda ni kama saa 12 na kuendelea. Hivyo basi serikali ya mtaa tusingewakuta pale ofisini, saa 9 ndiyo mwisho wa kazi kiserikali. Anasema kwa kuwa sasa muda ushaenda, naomba kesho tukutane tena ili tuende serikali ya mtaa tukaripoti hili swala. Anasema sawa, na tukaweza kuachana na yule dalali, mimi nikarudi zangu nyumbani. Anasema Mama Abduli nikamsimulia yote yaliyotokea kule. Mama Abduli alisikitika sana, na baada yake akasema Mungu akutangulie mume wangu. Nikamwambia hakika kama haki yetu ipo Mama Abduli, basi haiwezi kazurumika. Anasema tukajipa moyo sana mimi na Mama Abduli pale, na kesho yake tena kulivyokucha sikwenda kazini hii siku kwa sababu niliagana na yule dalali tuende asubuhi sana ofisi ya serikali ya mtaa, na mida ya saa 4 tukawa tumeondoka, nikakutana na yule dalali na tukaelekea katika ofisi ya serikali ya mtaa. Tukaja pale tukawakuta mtendaji kata na wengineo. Baada yake tukasimulia haja yetu pale ambayo imetupeleka kwamba mimi ni mmiliki wa kiwanja fulani na tulikuja kuandikishana hapa document wakati tunauziana. Yule mtendaji bahati nzuri anasema na kukumbuka vizuri sana.
Ndio, wanaokuja hapo ofisini ni wengi sana katika ishu kama hizo, wanauziana nyumba na pamoja na viwanja, lakini miongoni mwao hata wewe pia nakukumbuka, si ulikuja miezi iliyopita tu? Anasema ni ndio, nilikuja kuandikishana hapa kuhusu kile kiwanja, lakini kuna jambo ambalo limetokea ambalo sio linatufanya linatufikirisha sana tuelewe kitu ambacho kinaendelea katika kile kiwanja. Ni kwamba kuna mtu ambaye anaendelea na ujenzi pale na hatumfahamu ni nani. Hatua ya kwanza iliwasiliana na huyu dalali, dalali akasema haelewi chochote, na baada yake tukampigia mmiliki wa kile kiwanja ambaye aliniuzia mimi, mmiliki wa kwanza, na baada yake na yule mzee akasema kwamba yeye haelewi chochote napo. Na tumeweza kushangaa sana, tumeweza kuuliza pale majirani, lakini nao pia wanasema sisi hatuelewi mtu ambaye anajenga hapa. Aise anasema hata mtendaji naye pia akashangaa akasema, hivi ni nani ambaye anaweza akajenga kwenye kiwanja cha mtu bila hata ridhaa ya mtu au akajiamini, anajiamini nini huyu mtu? Na kweli hizi taarifa kweli zimethibitishwa kwamba mwenye kiwanja hajauza tena? Amesema ndiyo. Anasema wakampigia tena simu yule mzee. Mzee, samahani kwa usumbufu sana, lakini nataka taarifa zako zilizokuwa kamili, niko hapa ofisini. Mtendaji anataka asikie taarifa zako. Hivi ina maana kile kiwanja huna taarifa nacho? Mzee akaweza kujibu tena akasema, kwa kweli sina taarifa yoyote na wala sijamuuzia mtu yoyote. Sina taarifa yoyote na wala sina tabia kama hiyo. Poleni sana. E bwana, yule mzee baada ya kupuuzia taarifa, mtendaji akazidi kushangazwa sana. Akasema, na wewe dalali vipi, haujafanya mpango wote wa kuuza? Amesema kiukweli mimi sijafanya mpango huo, na ndio maana mpaka leo hii niko hapa. Nikiwa nimefanya hivyo nadhani hata tusingeongozana mpaka hapa kupambana na ujamaa ili tuweze kujua. Anasema ha, sawa. Sasa basi, baada yake anasema tukaweza kuondoka na yule mtendaji pale kwenda kuhakikisha ule ujenzi ambao unafanyika pale. Amekuja mpaka pale na hata mtendaji naye pia alishangaa sana, akasema ni kweli. Na hawa watu inavyoonekana kila siku hapa wanajenga na wanaendelea na ujenzi kabisa, lakini kwa leo pale hawakuwepo kabisa. Anasema ina maana leo ndo hawajafika, lakini hapa inaonekana kabisa jana wamejenga. Amesema hapa inavyoonekana kila siku wanajenga, maana yake mabadiliko kila siku yanatokea. Jana nilipofika mimi na huyu kuta hii ilikuwa haijapanda juzi, lakini leo pia naona kabisa kuta nyingine imepanda. Hawa watu wanajenga muda gani? Anasema walishangazwa sana, na baada yake mtendaji akawa amesema sasa hapa kitu cha kufanya ni kwamba ngoja mimi nitaangalia kwa sababu tuko hapa hapa ofisini, nitatuma pale hata mgambo waweze kuweka ulinzi hapa, ili wakiwaona watu ambao wanajenga moja kwa moja wawachukue na wawalete ofisi ya kata pale. Amesema sawa. Na baada yake nikaanza kupata matumaini, nikasema tutawapata tu hao ambao wanajenga hapa. Na baada ya hapo anasema tukawa tumeachana, mtendaji akasema anafanya hivyo. Siku ya pili anasema baada ya kumpigia simu mtendaji ili kupata feedback, kupata mrejesho kuhusiana na ile wazo lake ya kumweka pale mlinzi ili wao wanaokuja kujenga wachukue na wapeleke ofisini. Baada yake mtendaji akawa amesema hakuna mtu yoyote ambaye ameonekana pale akijenga, na mimi niliweka ulinzi wangu shirikishi pale, wamekaa kama wawili kutwa nzima, lakini hamna yoyote ambaye amekuja kujenga. Amesema sawa, hii ni kwa siku ya kwanza, kesho tena wanaenda kukaa. Na baada yake anasema siku ya pili na mimi pia nikawa nimeenda mpaka kule kwa mtendaji, na baada yake siku ya pili tukawa tumeenda wote mpaka pale, ile siku tukawa tumeenda wote mpaka pale site, na mtendaji kata nilimshuhudia akichukua bango akasema hapa tubandike bango ili kumtaka huyu mtu aje ofisi ya serikali ya mtaa. Anasema lile bango likaandikwa tangazo, watu ambao mnaendelea na ujenzi hapa, sitisheni ujenzi mara moja moja ofisi ya serikali ya mtaa, mnahitajika. Akasema akawa ameweka lile bango sehemu ya mbele kabisa ambayo inaonekana na sehemu nyingine kabisa mabango kama matatu. Anasema kwa kufanya hivi hawa watu wakija wakisoma moja kwa moja watafika. Maana yake ninapokuwa nawasubiri ili waje, inawezekana wiki hii hawatafika, lakini siku yote ambayo watakuja basi wakiona ile bango watakuja. Wakaandika na namba za simu pale. Baada yake anasema tukawa tumeondoka, tukawa tumesikilizia wale watu kama wakija basi waendelee kule. Anasema basi siku ya tatu, siku ya nne nikampigia simu mtendaji na kumuuliza kinachoendelea. Akasema kwa kweli hawajafika watu wote kuripoti pale, na nimetembelea jana, nimeona kama kuta bado zinazidi kupanda tena kwa kasi sana. Anasema mtendaji alivyoniambia ile taarifa kwa kweli ilinisikitisha sana na ilinifanya niwe na mashaka, yaani ni mtu gani ambao wanaendelea kujenga kweli. Anasema baada ya pale kuachana mawasiliano na mtendaji nilizidi kuchanganyikiwa sana. Nikamwambia Mama Abduri, hivi inawezekanaje mtu tumeenda pale na tumeandika bango kwamba aende serikali ya mtaa, kiwanja sio cha kwake na bado anaendelea kujenga. Hivi huyu mtu ujasiri anaupata wapi? Au anajivunia kwa kuwa na pesa? Maana yake anaonekana ni mtu ambaye ana pesa kweli. Nyumba ambayo anajenga pale katika kiwanja chetu ni kubwa sana.
Aisee, Mama Abduli, hii inawezekanaje? Mama Abduli anasema akawa amesikitika tu, na baada yake akamwambia mume wangu, hapo kitu cha kufanya sijui tufanyaje mume wangu. Na baada yake akamwambia sawa, ngoja mimi niende site, afu utajua kitu cha kwenda kufanya. Kitu ambacho kiliendelea katika sehemu inayofuata.